Hello, it's me again, Bongo Information Technology. Okay, kwa mara nyingine leo nitakufundisha namna ya kuzuia simu yako isiweze kutoa taarifa zako za msingi kwenda sehemu nyingine. Hii kama wewe ni mpenzi wa kukopa ama kama ulishawahi kukopa pesa mtandaoni na baada ya muda ukawa umevusha siku za kurejesha ule mkopo na ukawa hauna pesa. Basi kama ushawahi kusumbuliwa na watu wa mkopo kwamba wanatishia, unaanza kuwatumia watu meseji wasiohusika na ambao walikuwa hata wajui ule mkopo ulikopa vipi. Hii ina maana kwamba unakuta umekopa pesa mtandaoni na baada ya kukopa pesa umeshindwa kurudisha kwa wakati na taarifa zako zimeanza kutumwa kwa watu wako. Maybe wanaweza kukutengenezea group wakakuita tapeli na wakakuta umechafuliwa sifa ambazo ulikuwa nazo. Maybe wanakuchafulia sifa kwa wazazi wako ama wanakuchafulia sifa kwa marafiki zako na unakosa uaminifu tena. Sasa video hii nitakufundisha namna ya kukomesha, namna ya kuizuia simu yako isiwe na ruhusu kutoa taarifa na kuzipeleka pasina ruhusa yako. Sasa kitu cha kwanza ifahamike kwamba simu yako unayoimiliki, kila application ambayo umeidownload kwenye simu yako huwa kuna kitu kinaitwa app information. Na pia ujue kwenye app information huwa kuna kitu kinaitwa app permissions. Sawa? Sasa cha msingi kwa hivi, kwa mfano tuzungumzie program hizi za mkopo. Hizi program za mkopo ndo imekuwa tishio kubwa sana kiasi kwamba kuna watu wanalalamika kwamba taarifa zao zinadukuliwa na kuanza kusambazwa. Unakuta mtu umekopa pesa ukiwa na shida yako binafsi na lakini baadaye unashangaa mtu ambaye alikuwa hayupo wala hata alikuwa hahusiki hata kidogo, lakini unashangaa taarifa zako, picha zako zimeenda kutumwa kwa watu ambao walikuwa hawajui chochote. Sasa hiyo inakuwa inakuharibia wewe. Sasa hizi ni application kadhaa ambazo mimi niko nazo kwenye mfumo wangu ama niko nazo kwenye simu yangu. Sasa tukigusa hii application huwa inaleta mambo mawili. Sasa kuna app information na kuna kupause app. Hii kupause app ni kuistopisha niseme, lakini kwenye app information ni kuelezea maelezo yaliyomo ndani ya hiyo app. Sasa kwa wewe ambaye unatumia simu tofauti, ngoja nikufundishe njia nyingine ambayo itaweza kukusaidia. Nenda kwenye upande wa setting, nenda kwenye upande wa setting ya simu yako. Ukishagusa setting, kuna sehemu pameandikwa apps hapa. Nenda usearch sehemu iliyoandikwa apps. Unakuta kuna app zako zote za kwenye simu, zote zinakuwa zimeorodheshwa hapa kuanzia A mpaka Z. Sasa wewe cha msingi ambacho unatakiwa ukifanya ni kwamba utasearch. Mfano, kwa sasa hivi nimesema kwamba application ambayo imekuwa ni tishio kubwa kwamba watu wanakosa amani, wanachafuliwa sifa zao ni application za mkopo. Tuandike mkopo. Hizi ni application nne ambazo niko nazo kwenye simu. Sasa twende kwenye hii application ya Mkopo Faster. Mkopo Faster ni application inayopatikana Play Store na unaweza ukakopa pesa pia, lakini kinachouzi baadaye ni kwamba taarifa zako wanazichukua pindi ambapo utachelewa kurudisha pesa zao, basi wanaanza kutumia watu wengine. Napenda sana kuelezea kwa urefu na kiundani zaidi ili kila mtu aweze kuitizama video kwa umakini aelewe ni nini ambacho nilikuwa nakizungumzia. Okay, twende kwenye point. Nini utafanya ili kuweza kuzuia app yoyote ile isinukuu ama isidukue dukue ama isiweze kudukua taarifa zako za msingi kwenye simu yako ama hata kwenye kompyuta yako? Sasa application yoyote kuna kitu kinaitwa app information. App information ukiwa umeingia kuna sehemu pameandikwa permission. Ukienda kwenye permission hapa, na hisi kila mmoja ashai kwenda hapa. Sasa hapa kwenye permission kuna moja, kuna kalenda, kuna call logs, kuna kamera, kuna location, kuna phone, kuna SMS. Sasa hii vitu watu wengi huwa hawajui nini maana yake. Sasa wenyewe wana ile kufanya wamefanya ili wapate kitu ambacho walikuwa wanakitaka. Sasa ngoja, kwa kuwa lengo letu sisi ni kwamba hatutaki taarifa zetu ziende nje, twende kwenye taarifa za muhimu. Hii application ina permission, inakuomba uruhusu hizi ruhusa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hizi ruhusa sita zina app hii inakuomba uweze kuziruhusu. Ruhusa ya kwanza inakuomba uruhusu kwenye kalenda. Hii kalenda haina shida kwa maana kwamba ukisharuhusu kwenye kalenda, kwa mfano ukikopa hela tarehe 1, ina maana kama ni muda fulani mmekubaliana, basi ukifika huo muda kalenda huwa inatuma notification yenyewe pia inakuremind kwamba imefika muda wa kuweza kulipia kwenye upande wa mkopo faster. Sasa kuna call logs. Hii call logs ni kwamba simu ile ambayo unakuwa unapiga, niseme kwamba maybe unaweza kuwa unapigiwa ama unapiga, sawa. Sasa hii inakuomba kwamba uweze kuruhusu. Kwamba ukiruhusu tu hapa ni kwamba kuna don't allow, kuna allow. Ukiruhusu kwenye allow ni kwamba kila utakapokuwa unapokea simu yoyote ile kutoka kwa marafiki zako ama kwa mama yako ama kwa bosi wako, hii application itakuwa inachukua hizo siri ama itakuwa inachukua hizo namba na kuziweka pembeni, ili kusudi siku ukitokea umekataa ama umeshindwa kurudisha kwa mapema, watakusumbua tu. Sasa wewe cha msingi nenda ukaguse palikoandikwa don't allow. Safi. Sasa kitu kingine inaitwa kamera. Hii application inakuomba picha, yani kwamba ukiruhusu hapa kwamba itakuwa inaruhusu na itakuwa inafanya picha. Ijulikane kwamba ukiwa unajisajili kwenye application ya mkopo wowote itakuomba upige picha. Sasa kwenye kamera hapa itakuwa umeweza kuiruhusu ili kuweza kukupiga picha. Pasina kuiruhusu kamera isikupige picha, usipoweza kuruhusu hapa kwenye allow, ina maana kwamba simu ama hii application kwenye upande wa picha hautoweza kupiga. Kama ikiwa kwenye allow utapiga, lakini kama ikiwa kwenye don't allow hapo hutoweza kupiga picha. Na kitu kingine ni kwenye phone. Sasa hii phone bana ni pale ambapo unaweka namba, maybe unaweza ukawa yani hapa kwenye phone unaweza pia hapa ni vile vile pia kwenye phone maana kwamba simu yako unayopigiwa, unayopokelewa ama unayokuwa unapiga mwenyewe, ni taarifa zote zile, namba zako unaweza kuwa unapenda kuongea nao mara kwa mara, mara ya mwisho, mara ya kwanza ni nani, vyote hivyo huo vinanaswa na inawasaidia wao kuweza kunukuu taarifa zako. Sasa kitu kingine ambacho imenishangaza zaidi ni kwenye upande wa SMS. Sasa hapa kwenye SMS, hii application inakuomba wewe uweze kuruhusu hapa kwenye SMS. Sasa kwa nini kwenye SMS? Hii ina maana kwamba zile SMS utakazokuwa una chat, either uchati na bosi ama uchati na mpenzi wako ama uchati na marafiki zako. Sasa wanachukua zile namba ambazo utakuwa unazitumia zile message mara kwa mara na wanaziorodhesha kwa zile namba ambazo unakuwa unatumia message ndio namba watakazokuwa wanazitumia kuwatumia message. Utasikia mara binti fulani binti fulani amekopa kiasi fulani, nitapeli kashindwa kurudisha hivi na hivi na hivi. Hiyo ni upande wa kwanza. Sasa nimesema kwamba ili kuweza kufanya vyote hivyo unatakiwa uingie setting ama nenda kwenye app information, ambapo unaigusa application hivi itakuletea app information. App information ambayo ni kama hii hiyo. Sasa wewe utaigusa hiyo app information, na ukishaigusa hiyo app information utaenda kwenye palikoandikwa permission, na ukishaenda palikoandikwa permission utakagua hizi setting ya application yako. Sasa hicho ni kitu cha kwanza na ni cha muhimu ambacho unatakiwa ukijue kabla ya kufanya chochote kwenye application hiyo. Angalia setting ama soma zile privacy policies ambazo kama zimeenda tofauti, basi hiyo application pia usidownload. Pia epuka kudownload application ambayo inatoka kwenye tovuti isiyoaminika. Ndio maana asilimia kubwa mimi huwa nashauri kwamba watu wa download application zao kupitia Play Store ama wa download application kupitia website mbalimbali ambazo zinakuwa very trusted. Sawa? Kwa hiyo ndo mfumo wa kwanza. Sasa ukiangalia kwenye application yako kama ni ya mkopo, basi hapa chini don't allow, ruhusu hapa chini kwamba usiruhusu taarifa zako ziende kwa mtu yoyote ile. Usiruhusu chochote. Kama ni notification pia usiruhusu chochote, unaweza ukazima notification kutoka kwenye application na ukaiacha. Sasa kama ni location si nini, unaweza ukakataa kwamba sitaki hii application ionyeshe mahala ambapo mimi napatikana. Sawa? Pia Kama ni kwenye simu, sitaki wajue mimi nawasiliana na nani na nani mara kwa mara, nazuia, sawa. Kama ni kamera, sitaki iweze kuchukua taarifa zangu eza kwa picha manini, sitaki, nazima. Kama ni kalenda pia sitaki, nakataa. Kwa hizo ni taarifa ambazo mimi nimezizuia. Ukiangalia hapo juu amekuandikia no permission allowed, sijaruhusu ruhusa zozote, natoka. Lakini ijulikane kwamba kuna kitu pia kinaitwa storage and cache. Hichi hapa. Hii storage and cache huwa inaonyesha app ina size gani na inaonyesha pia na total. Nikisema total, jumla ya ukubwa ilionayo hiyo application. Sasa application ambayo unahisi mara kwa mara inaweza ikadukua taarifa zako, pendelea sana ku clear cache, ku clear cache upande wa huku namaanisha. Pendelea sana kuja unazuia hapa, una clear mara kwa mara, unakuja una clear, una clear, una clear storage, unakuja hapo una kila kitu unazuia kila kitu. Kwa ukifanya hivi, hizi application za mkopo hazitoweza kupata taarifa zako zozote zile. Hiyo ni njia namba 1 ambayo nimekupatia. Ziko njia kama 7. Hiyo ya kwanza ndo nimekuonyesha hapo. Kwa mara kwa mara pendelea ku clear cache. Utakuja kwenye storage hapa, unaenda kwenye ku clear cache. Hii inasaidia kuweza, kama ulikuwa umeallow bahati mbaya, uki clear storage uka clear cache, hii inasaidia pale kurekebisha mfumo wako. Lakini pia kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi, na kuna namna nyingine ambayo unaweza ukashangaa tu simu yako imeweza kudukuliwa ama taarifa zako zimedukuliwa ambazo zipo ndani ya simu yako, ikiwemo Sms zako ama namba zako za simu. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa uwe nacho kwenye simu yako. Kitu chenyewe ni kinaitwa antivirus. Ukiwa na antivirus siku zote, ukiwa na antivirus kwenye simu yako hautoweza kusumbuliwa. Yaani ukiwa na antivirus kwenye simu yako hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kukuingilia kwenye simu yako, kukunukuu ama kukudukua dukua. Sasa ndio maana unashauri kwamba hakikisha simu yako iwe na VPN au iwe na antivirus. Hii antivirus inasaidia pale endapo simu yako naona kama mimi hapa nimetoka kuskani. Hii hapa ni TM WhatsApp, ni WhatsApp ambayo sasa hivi walishaifungia, lakini mimi ninayo kwenye simu ambayo ni hii hapa TM WhatsApp. Hii sasa hivi haifanyi kazi, lakini nimeweza kutumia antivirus kuskani, wamenionyesha hapa kwamba potentially unwanted app detected, ni TM WhatsApp peke yake ndio imedetectiwa katika application zangu zote. Sasa sio hiyo tu, kuna hii hapa Web Shield wameikataa, kuna malware wameikataa, kwamba ni vitu ambavyo unwanted, ni vibaya na viko very harmful kwenye simu yangu. Sawa? Sasa ukiwa unajua umuhimu, sasa wewe ingia Play Store, download application ya antivirus. Hata kama hii unaweza ukachukua. Okay, na njia nyingine ambayo itaweza kusaidia wasiweze kunukuu taarifa zako ama kuzidukuu hizo taarifa zako, kuna application inaitwa 2FA. Hii 2FA huwa ni two factor authentication kitu kama hicho. Ngoja niandike ni au authentication, si ndio hivyo. Of course, hii ni application ambayo inasaidia sana endapo mtu ametaka kunukuu ama kuhaki taarifa zako kwa njia ya email. Hata kama akipokea kodi kwenye simu yake, basi bado wewe mwenye hiyo email kwenye simu yako watakuomba uweke hizi. Hizi ni zile kodi ambazo ni kodi ama ni neno la siri la pili. Kwa yeye kule atakuwa na namba yake ya siri ama namba yako ya siri wewe atakuwa ameijua, anao yeye kule. Akiweka kule bado pia watamuomba kodi. Hizo kodi wewe unazo kwenye simu yako huku. Sasa ni ngumu sana mtu kuweza kudukuu taarifa zako kama hii kitu Google Authenticator au ni Authenticator kitu kama hicho. Kwa Ingia Play Store, download hicho kitu kitakusaidia. Andika authentications, ingia andika, hii ni antivirus, andika au authentic authenticator, kitu kama hivyo, itakuja. Ikaja ya kwanza hii hapo, au download nyingine, kitu kama hicho hapo. Okay, hiyo ndio njia nyingine. Njia ya kwanza nimesema ni kwenda kwenye permission za application. Njia ya pili nimesema ni kwenda uka clear cache na clear storage history mara kwa mara, na njia nyingine nimeelezea hapa ni kutumia hii two factor. Ni two factor, huwa ni two factor authenticate app safe. Kitu kama hicho. Kwa hivyo basi, ukitumia hizo njia hautoweza kusumbuliwa tena na hawa jamaa wanaokopa pesa. Kwa hiki kimekuwa kilio kikubwa sana. Kwa kitu ambacho ni cha msingi sana ni kuruhusu ama kuweka mipaka kwenye simu yako kwamba umedownload application fulani, lakini hiyo application fulani ulio download basi haitotakiwa ifanye kitu fulani kwenye simu yako. Si umenielewa? Kwa ile application haitotakiwa ifanye kitu fulani kwenye simu yako. Hiyo itasaidia sana sana. Kwa hiyo utaenda setting kama nilivyosema. Mfano ukiangalia application gani, niseme application gani hapa ambayo inakuwa very very disturbed kwa watu, haipo. Mfano ukiangalia TikTok, hii hapa TikTok, gusa TikTok, tuende kwenye information. TikTok iko wapi? TikTok pap, tuende kwenye information. So unaona hapa application ya TikTok. Hii application ni ya TikTok, si ndio? Sasa hii hapa application wewe mwenyewe pia unaweza ukazuia watu ulionao kwenye simu yako wasikuone TikTok. Kwenye contact hapa unafika una don't allow watu kwenye simu yako hawatakuona, lakini ukitaka wakuone pia unaiweka nearby devices. Hii hapa pia unaweza ukabadilisha. Na hisi ushai kutokea kitu fulani hivi unaangalia. Okay, nisiende nje ya mada. Mada ya leo ilikuwa ni kuzuia baadhi ya application za mikopo zisiweze kunukuu taarifa zako. Sasa nimeweza kuelezea kiurefu zaidi na kila mtu na imani ameweza kunielewa. Just tu nilikuwa nazidi kutoa mifano mingine ambayo ilikuwa inaendana na video. Sasa next video nitawaelezea ni siri gani ipo kwenye hizo application za mikopo. Kwa kuwa tayari mwanzo mwisho.